Wewe marudio gani?
Marudio.
Sasa wewe hujafungwa tano.
Yaani hizo tarehe
Nani?
Wewe hujafungwa tano.
unapozisema.
Wewe ushapiga 90 9 unasema finali.
Wewe ushafungwa tano.
Haya, 90 dakika ngapi?
90.
Sita.
Wewe unasema sita.
Sita.
Ah, ushapiga 90, tushapiga 9, tushapiga 5.
Wewe ushafungwa sita.
Wewe unasema
Unajua kwa nini nilichana makaratasi yake?
Wewe.
Kwa ajili ya uongo huu. Kashawahi kumfunga Simba 90 bila. Huyu.
ndio.
Ila tunarudi pale pale.
Mimi nilichana kwa sababu unajua, ngoja
Wewe unachanaje kitu?
Sikiliza.
nikwambie.
Sikiliza,
Sikiliza.
Huyu
unachanaje?
Tunarudi pale pale.
alafu nikimuona anaenda motoni. Umeona? Nikimuona anaenda motoni, mimi siwezi kukubali kwa sababu Mwenyezi Mungu atasema wewe ulikuwa naye ukumuelimisha.
Ndio.
Kuna uongo unaopitiliza, na katika uongo uliopitiliza anafanya makusudi.
Ndio.
Ile nimechana karatasi kafuambia Yanga yuko nafasi ya 4, lakini yeye zile dokumenti kafanya kuziprinti. Yanga kapiga pasi trilioni 61 kwenye mashindano ya sasa menta kubali.
Sasa uongo, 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 uongo. Kwani ni zangu mimi hizo?
Sasa sikiliza. Tunaenda kwa bi mkubwa saa 10 jioni leo.
Menta kubali
Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga.
Namwambia hivi, sikiliza, namwambia hivi.
Chambua.
Jambo la kwanza, raia namba moja wa nchi hii, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Tutawafunga Simba kuanzia 2024 mpaka 2030. Yaani mfululizo. Si mara tatu mfululizo tumewafunga.
Wana akili ni wawili.
Sikiliza wewe, sikiliza, narudia tena. Narudia tena.
Wewe shida.
Hawa wakitufunga.
Kwenye ardhi ya mama.
Ardhi ya mama tunapiga mbizi kuanzia
Unasema wenye akili
Wana akili wawili.
kule.
kaongezeka na magoma.
Kaongezeka na magogo.
wamekuwa watatu na magoma ni watatu, mwenye akili wamekuwa watatu.
Wamekuwa watatu. Mwana Yanga yake.
Tunakuwa tunachagua,
Mwana ngobwe.
Yaani umesikia huyu anasema one Yanga watatu.
nani zaidi
Hebu wataje. One yake watatu.
Mwana akili.
wenye Mzee Kikwete,
Wewe ngoja kwanza nani?
Mzee Kikwete.
Mzee Kikwete baba wa Kumbahenga, alafu na mzee Magoma
Mzee Kikwete na baba na mzee Magoma.
Yaani Dr. Mama Samia Suluhu Hassan mmemtoa.
kaongezeka.
Ndio Yanga sasa.
Kwani huyo Yanga
Ndio Yanga.
Yule Yanga kule Yanga. Yaani makamu wa rais mmemuondoa.
subiri nikwambie, ngoja nikwambie,
Uongo.
Makamu wa rais mmemuondoa.
Uongo.
ngoja
Uongo.
Ngoja kwanza.
Mwalimu,
Ngoja kwanza.
ngoja nikwambie kitu.
Wewe ngoja kwanza. Makamu wa rais mmemuondoa.
Kwa hiyo
Dr. Shein mmemuondoa. Mama Fatuma mmemuondoa.
Uongo.
Wewe motoni. Yaani wewe motoni.
Au umesema wewe. Au umesema wewe, sisi tunajua wawili.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza kuna
Mzee Magoma
ngoja nikwambie,
ngoja kwanza.
Mwalimu,
Ngoja kwanza.
mwenye
taratibu.
Mwalimu shika.
akili ni watatu.
Mwalimu shika kwanza.
Mwenye akili ni watatu.
Mzalamu shika.
Nimpe sababu kwa nini anasema Mama Samia.
Nyamaza Mzalamu.
Moja.
Wallahi tukae na watazamaji wanaangalia kwa nini huyu bwana anasema Mama Samia, na
Ndio.
Anang'ang'ania.
alieleza, subiri, alieleza kampa ndege kwenda Algeria.
Ndio.
Wananchi walipewa ndege, walipewa basi na posho kwenda South Africa mara ya kwanza, wakapewa tena kwenda South Africa mara ya pili.
Sahihi.
Sawa sawa.
Wamepita na Ikulu.
Sasa watu wenye akili kama sisi sawa,
Ikulu. Ikulu. Umesahau Ikulu.
Ubwabwa.
wakaalikwa Ikulu
Na ubwabwa.
Na Ahmed Ally alikuwepo na Mangungu.
sawa mara nne.
So taje na Ahmed Ally alikuwepo na Mangungu.
Subiri basi, ngoja nimalize, niachie mie,
Tulia basi.
Wataje.
Tulia basi.
mie ndo Mzalamu.
Umesikia, sikia kwa sikia basi, sikia Mzalamu.
Tulia basi.
Unaposema Ikulu, sikia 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 basi.
Sawa, haya, ngoja niwataje, nawataje.
Sikia basi, sikia basi. Wataje, wataje.
Ahmed Ally, Mangungu, Salimu, try again basta.
Mangungu. Try again.
Sawa sawa, hawa walialikwa kwa sababu ni watu wanaofanya vizuri kwa muda wote.
Acha mwendawazimu.
Ndio walialikwa.
Wameweka
Mbona hawajaalikwa nani?
Sasa alikuwepo, Popata alikuwepo.
Zakazaka.
Popata alikuwepo.
Basi ndio ukiona hivyo na wewe subiri, hatujamaliza ile kitu.
Sikiliza, hoja hoja hoja. Nimpe sababu Mzalamu. Subiri kidogo.
Ile kitu nataka nimalize.
Subiri kwa sababu. Subiri. Nataka nikupe sababu.
No.